Innahu kana dhaluman jahula. Inna aradna al-amana, hakika sisi tulizipeleka amana zetu au tuliipeleka amana yetu kwenye mbingu na ardhi na milima. Fa abaina an yahmilnaha, mbingu zikakataa, ardhi zikakataa, milima ikakataa kubeba uzito huu. Uzito gani? Uzito wa kuamrisha mema na kukataza mabaya, uzito wa kufanya kheri na kuacha shari. Viliogopa visije vikakosea, lakini mwanadamu akasema mimi naweza. Akajipiga kifua mwanadamu, wahamalaha al-insan, mwanadamu akachukua huo uzito. Kufika huku duniani anababaika, anafikiri kama hii dunia ndo pepo yenyewe, keshajisahau. Innahu kana dhaluman jahula, hakika ya mwanadamu ni mwenye kuidhulumu mno nafsi yake na ni mwenye kujingikiwa mno, mjinga mno. Manake ni ujinga kweli. Utaishi hapa miaka 60. La tablughu a'maru ummati illa 60 wa 70, umati wangu hautofikisha umri wao isipokuwa miaka 60 au 70, ndio kiwango kilichowekwa. Fama zada fahadiyatun min Allahi lahum, kilichoongezeka ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tukawa zawadi. Lakini miaka yenyewe ya kuishi ni mingapi? 60 mpaka 70. Unaona hata kiongozi wetu mwenyewe Bwana Mtume Muhammad hata 70 hakufika. Yeye kapata miaka mitatu katika ile kauli ya kwanza ya Mtume, si illa 60 wa 70, miaka ya kuishi ni 60 au 70. Aidha inaweza kuzidi katika 60 au ikazidi katika 70. Kwa hiyo ilizidi kwake miaka mitatu, kaishi miaka 63. Hata mke wake kamzidi, mama Khadija radhiallahu anha. Mama Khadija bintu Khuwailid, yeye aliongezwa miaka 5, Mtume kaongezwa 3, yeye miaka 5. Witiri tupu hizo. Yule kaishi miaka 65 na bwana mkubwa kaishi miaka 63. Na ndo mwanamke pekee ambaye hakuwahi kuonja ukewenza, radhiallahu anha. Mwanamke barabara, hata ukienda kabrini kwake utajua huyu mwanamke barabara. Kazikwa Makka, karibu na Baitullahi al-Haram, sehemu moja inaitwa Ajun, pananukia shekhe, utadhani watu wanamimina manukato. Kabri ya Bibi Khadija inanukia. Si mtu wa mchezo mama, si katika wanawake kama unaowajua. Huyo ni mwanamke wa kipekee, anatisha. Mwenyezi Mungu amuwie radhi. Kaburi lake linanukia. Utapata wapi kaburi ikanukia? Huo ni uspecial, huo ni khususi, khususan laha, khasatan laha. Wallahi alazim, kabri ya mama Khadija inanukia. Kijaliwa kwenda Maka, wabembeleze watu wakuonyeshe kabri ya mama Khadija. Iko mahala panaitwa Ajun, Allahu Akbar, karibu na barabarani kabisa. Na hiyo barabara ukiishika mpaka Baitullahi al-Haram unafika, kutokea mitaa ya huko kunaitwa Jumaiza, kabri ya Bibi Khadija. Huyo ndo mwanamke pekee ambaye hata alipofariki Mtume alifikisha miaka 50 ndo mke wake akafariki.
Yeye aliishi naye miaka 25. Mtume alimuoa ana miaka 25, Mtume wakati anamuoa Mama Khadija akaishi naye miaka 25 bila ya ukewenza. Special ilikuwa. Ndio maana Sheikh Muhammad Ali Swabuni rahmatullahi alayhi kaandika kitabu kidogo dogo kinaitwa Shubuhatin wa Abatil haula taaddudi zawjati Rasul alayhi salatu wassalam. Kitabu kinaitwa Shubuhat wa Abatil haula taaddudi zawjati Rasul sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Mayahudi kumtukana Mtume, eti waliposikia alikuwa na wake 9 wakajua huyu mpenda wanawake. Mayahudi wakaandika makala nyingi na vitabu vingi, wakaandika kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuutukana Uislamu. Sheikh Muhammad Ali Swabuni kafa juzi tu, mzee ana miaka 90. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema. Yeye alikuwa anaishi hapo hapo Makka. Sheikh Muhammad Ali Swabuni akaandika kwa nini Mtume alioa wake wengi na kwa nini hakuoa wake wengi wakati wa ujana.
Hiyo umeisahau, hiyo umeisahau, hiyo umeisahau.
Kama yeye angekuwa mpenda wanawake, si angeoa na umri wa miaka 25 au 30 au 40? Lakini Mtume kaanza kuoa wake wengi akiwa na umri mkubwa, miaka 50. Na baada ya kufa mke wake kipenzi, yule ambaye hakuwahi kuonja ukewenza. Jamani, nikisema hivi akina mama msinielewe kwamba labda nauponda ukewenza, tuelewane vizuri hapa. Ukewenza ni kitu adhimu, kitu muhimu kweli kweli. Tena wewe ukitaka radhi za Mungu sasa ndio umwambie mumeo aongeze mwingine kabisa, aongeze mke mwingine, si mchezo. Hiyo ni kama jihadi thawabu zake, hiyo ni kama jihadi thawabu zake. Sio kila mtu anaweza hiyo, kuna watu maalum wanaweza. Basi Mama Khadija radhiallahu anha, yeye ndo mwanamke pekee ambaye hakuwahi kuonja ukewenza na kaishi na Mtume miaka 25. Anakufa ndo Mtume anatimiza miaka 50. Akakaa kidogo bila kuoa mke mwingine. Sio sisi, yaani mkeo akifa siku ya pili ushaoa, basi inakuwa balaa shekhe. Inafaa sawa, lakini basi hata uhuzuniki, Ukumbuki basi, ukumbuki wema mliofanyiana au ihsani alizokufanyia. Maana nyie akina mama mnatufanyia ihsani kubwa sisi, hasa sisi watu wa mwisho wa dunia. Maana tumeambiwa tufue sisi, tupike sisi, tufagie sisi, tupige deki sisi, kila kitu sisi, lakini nyinyi mnatufanyia. Alafu baadaye mtu anakuwa jeuri, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atunusuru tusiwe jeuri. Mtu anakuwa jeuri kwa mkewe. Akizungumza hivi watu wengine, oh, katawaliwa hivi na hivi. Hapana jamani. Kwani kutawaliwa kuna ubaya gani? Hata akikutawala mkeo, kwani kuna ubaya gani? Asikutawale katika mambo yasiyofaa tu, lakini kama anakutawala katika kheri, kuna ubaya gani? Kwa hivyo Sheikh Muhammad Ali Swabuni alieleza hivi, Hikma ya Mtume kuoa wake wengi ilikuwa na maana, haikuwa na maana moja tu kama wanavyojua Mayahudi na watu wengine wanafiki katika Uislamu. Mtume alioa wake wengi kwa hikma nne. Awalan, alhikmatu alijtimaiya, hekima ya kwanza ni hekima ya kijamii. Maana ukimwoa mwanamke, yule mwanamke ana ukoo wa baba yake na mama yake, na wewe unakuhusu. Kwa hiyo unaongeza familia. Inaitwa alhikmatu alijtimaiya, hikma ya kijamii. Yaani na wewe unakuwa na wingi wa watu. Kwa babake mkeo kuna ndugu zako, kwa mama yake kuna ndugu zako, na ukichanganya ndugu zako wa kiumeni na wa kikeni, yani mshakuwa kundi la watu. Hiyo ndo hikma ya kwanza. Mtume alioa wake wengi kwa sababu hiyo. Sababu ya kwanza hiyo. Sababu ya pili akasema alhikmatu asiyasiya, hikma ya kisiasa. Sio siasa hizi za kwetu, hizi siasa twaghutiya, hizi ni siasa za kishaitani. Siasa ya Mtume ni kuwakonvinsi watu, kuwavuta watu wote katika tamko la la ilaha illa Allah. Hiyo ndio siasa bora, siasa ambayo ukiifanya hata ukifa unalipwa, akhera unaingia kwa salama na amani. Kwa hiyo Mtume alikuwa mwanasiasa, lakini siasa yake ni ya tauhid. Alhikmatu siyasiya, hikma ya pili. Na hikma ya tatu, alhikmatu atashriiya, hikma ya kisheria. Kama tulivyosema mwanzo, hatujawahi kuona wanyama wanaozesha binti yao. Kwa hiyo wewe kama mwanadamu na ni Muislamu lazima ufuate sheria. Usikae tu na mwanamke au usikae tu na mwanaume bila ndoa. Wewe utakuwa unajifananisha na akina mzee Mbwa na akina mzee Nguruwe. Wale hawana utaratibu huo. Sisi kwa sababu katupa akili, sisi tumetofautiana nao wale kwa sababu sisi tuna akili timamu. Wale wana ufahamu mdogo sana, wale wanyama. Kwa hiyo lazima sisi tujijue kwa sisi ni wanadamu, lazima tufuate sheria maalumu alotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaoa wake wengi kwa sababu alikuwa anafuata sheria. Na hikma ya mwisho na ya nne, alhikmatu at-ta'limiyya, ni hekima ya kiilmu. Maana kuna maswali mengine Mtume alikuwa akiulizwa anainama, kwa sababu shadidul haya. Mtume alikuwa mwingi wa haya, hawezi kukutazama dakika 5, lazima atainama. Kwa hiyo kuna baadhi ya wake zake Mtume walikuwa muallimatu nisa, walimu wa akina mama wengine, na aliyetajwa katika vitabu vingi ni Mama Aisha radhiyallahu anha. Mama Aisha kasifiwa kupita maelezo. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anasema nisfu ilmi ala almar'ati alhamra, nusu ya ilmu yangu iko kwa mwanamke mwekundu. Yani weupe wake ulikuwa unachanganyika na wekundu, alikuwa mrembo kabisa Bibi Aisha, mweupe, lakini weupe wake unaingia katika wekundu. Ndio maana akasema nisfu ilmi ala almar'ati alhamraa, nusu ya ilmu yangu iko kwa mwanamke mwekundu. Anakusudia Bibi Aisha radhiyallahu anha. Nusu ya ilmu ya Mtume iko kwa Bibi Aisha. Unafikiri mtu wa mchezo? Mtu mkubwa Bibi Aisha. Na ndio maana alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wakubwa wakubwa akiwemo babake mzazi Mzee Abubakar Siddiq walimwendea Mama Aisha, Kumuuliza maswali mbalimbali ya dini. Mwisho ilivyokuwa wanakuja wengi sasa, akasema khuluquhu khuluqul Qur'an, khuluquhu al-Qur'an. Nyinyi mnaniuliza tabia za Mtume, tabia za Mtume someni Qur'ani tu mtaijua, mtamjua tabia yake. Vile inavyosema Qur'ani ndo alivyoishi Mtume. Aliwakatisha namna hii. Bibi Aisha ni katika wanawake wenye ilmu nyingi. Kwa hiyo tunarudi sasa katika maudhui kwamba mwanamke gani anayefaa kuolewa. Alafu nyie akina mama mtajitathmini nyinyi wenyewe, kila mtu atajua katika nafsi yake, mimi nafaa au sifai. Mwanamke gani anayefaa kuolewa? Bwana Mtume Muhammad ndo kazaliwa mwezi huu unaokuja, zimebaki siku mbili tatu tu tayari tutaingia mwezi wa mfungo sita, japokuwa ikhtilafu ziko kwamba wengine wamesema kazaliwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wengine wamesema kazaliwa mwezi wa Shawwali, lakini kaulu rajih, kauli yenye nguvu, shahru Rabiul Awwal, ndo katika huo mwezi huu wa mfungo sita. Wanawachuoni wengi, yani walio wengi katika wale watu wakubwa wamesema ni mfungo sita. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad
Allahumma salli wa sallim.
ukimswalia unapata thawabu, ukimswalia siku ya Kiyama unakuwa na nuru, ukimswalia Mtume siku ya kutolewa roho unatolewa polepole.
Allahumma salli.
Ukimswalia sana Mtume kila siku, siku ya kutolewa roho unakuwa ufedheheki, haikutoki haja ndogo wala haja kubwa. Sallu ala nabi. Kutolewa roho nafikiri mchezo, kutolewa roho balaa. Ndio maana sheria ikakataza kumtamkisha kauli ya la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid. Kumtamkisha ni makosa, inatakiwa kumtamkia. Wa an tantiqa lahu wala tuntiqahu, unatakiwa umtamkie usimtamkishe. Kumtamkisha ni kama kumwambia babu, babu, sema la ilaha illallah. Hiyo haifai, hiyo haijaruhusiwa. Babu yako anaweza kumlazimisha, anaweza kukwambia sisemi, haya tuone itakuwaje. Wewe unajua yuko katika hali gani pale? Pale pana mambo katika ile inaitwa gharghara, sakratul maut. Pale kuna mabalaa makubwa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, siku ya kutolewa roho zetu tutolewe polepole. Kwa hiyo ukimswalia Mtume sana, siku ya kutolewa roho unatolewa polepole. Kipenzi cha Mtume unaitwa
Kina mama sogeleana, sogeleana ili nafasi katikati ipatikane. Sogeleana, sogeleana jamani, sogeleana, sogeleana.
Sayyiduna Israil,
Sogeleana, sogeleana, nafasi ionekane.
anakufanyia upole kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, anakutoa polepole roho yako. Sayyiduna Israil, malakul maut,
Sogea, sogea, nafasi ipatikane katikati, wanaokuja wapate mahali pa kukaa.
anakutoa polepole ukiwa una tabia ya kumswalia Mtume sana.
Allahumma salli wa sallim.
Yaani mtu asikose kumswalia Mtume kwa siku japo mara 100. Oh, salama kubwa inakuwa siku ya kutolewa roho. Wala huwezi kupiga mikelele, wala huwezi kufedheheka kabisa kumswalia Mtume.
Allahumma salli.
Mtume Muhammad. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye kaeleza mwanamke gani anafaa kuolewa. Tunkahu almar'atu li arba'in, hadithi mashuhuri tena imeandikwa katika asahul kutubi almusannafa za Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Anasema tunkahu almar'atu li arba'in, Mwanamke huolewa kwa mambo manne: lijamaliha, kwanza kwa uzuri wake, walimaliha, na pili kwa ajili ya mali yake, walihasabiha, na jambo la tatu kwa ajili ya ukoo wake, ukoo wa watu wazuri, watu wastaarabu, watu waungwana, ukoo. Mwisho walidiniha, kwa ajili ya dini yake. Hili la mwisho ndo lilistahiki kuwa la kwanza, lakini limefanywa la mwisho kwa hikma maalumu ili usilisahau. Na hapa mwisho akasisitiza akasema, fadhfar bidhati din, chagua mwanamke mwenye dini, taribati yadaka, mikono yako itapata baraka. Anakusudia nini Bwana Mtume Muhammad? Anakusudia mikono yako itapata baraka katika riziki ukichagua mwanamke mwenye dini, maana atakutuliza nafsi yako. Ukiwa unatoka asubuhi unakwenda kazini au kwenye sababu yako yoyote miongoni mwa asbabu za riziki, lazima atakwambia kama walivyokuwa wakisema wake wa maswahaba, walikuwa wanasema ya zauji ittaqillaha fina, ewe mume wangu mwogope Mwenyezi Mungu kuhusu sisi familia yako. Alaika an ta'tiya birizqin halalin, ni lazima uje na riziki ya halali. Inna nastati'u an nasbira min aljuu, sisi familia yako tunaweza kustahimili njaa. Wala nastati'u an nasbira fi adhabi llahi yawm alqiyama, wala hatuwezi kustahimili katika adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Hao ndo wanawake bora, wanawake wenye kuijua dini na kuikubali na kuifuata. Fadhfar bidhati dini taribat yadaka, chagua mwanamke mwenye dini, mikono yako itapata baraka. Lakini ukioa kwa ajili ya labda mzuri au ana mapesa au labda ukoo wao ukoo wa watu maarufu sijui nini, upuuzi gani? Subhanallah, si upuuzi, lakini ndio hivyo, yani kwenye dini hayo mengine kama upuuzi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kusisitiza huku mwisho, fadhfar bidhati dini, chagua mwanamke mwenye dini, taribat yadaka, mikono yako itapata baraka. Mwanamke mwenye dini analiwaza. Mwanamke mwenye dini hawi na maneno machafu ndani ya nyumba. Hata ukimkosea, ukimwomba msamaha mara moja anakusamehe. Lakini mwanamke asiyojua dini, sikusamehe mpaka kiama kitokee. Akusamehe mpaka kiama kitokee. Mimi sikusamehe mume wangu, labda ateremke Sayyiduna Jibril. Sayyiduna Jibril atateremka kwa upuuzi wako wewe kweli? Watu wanatakiwa wasameheane, ndio Uislamu. Hakuna mtu asiyokosea, hakuna mtu asiyomkosea mwenzie. Tukisameheana Mwenyezi Mungu atatusamehe makosa yetu. Kwa hiyo mwanamke mwenye dini ni first class, ndo wa kwanza kabisa anayestahiki kuolewa, kuliko mwenye mali, kuliko mzuri wa maumbile, wala kuliko aliyetoka katika ukoo mzuri au ukoo wa heshima au ukoo maarufu. Hiyo ni hadithi yetu ya kwanza kutoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi, kinywa ambacho Mungu mwenyewe kakisifu, anasema wama